Mpango wake wa serikali ya viwanda.
Ni kweli kwamba taasisi za fedha za SADC zinataka kuisaidia Tanzania ili kuweza kupata zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.2 kwa ajili ya kuweza kufanikisha Tanzania ya viwanda, na hiyo inafanywa vizuri kabisa. Kuanzia Alhamisi kutakuwa na mkutano ambao umeandaliwa. Habari za usiku, mtazamaji wa TBC1, na karibu katika habari za michezo, habari za biashara na viwanda. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema serikali imeridhishwa na shughuli za uzalishaji zinazofanyika katika kiwanda cha viatu cha Bora kilichopo barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya kutembelea na kujionea shughuli za uzalishaji kwenye kiwanda hicho, Mwijage amesema serikali inajivunia kuwa na viwanda vyenye kuonyesha mfano kwa vitendo katika uzalishaji wa bidhaa zenye ubora unaotakiwa.
Raba za Bora za kuchezea mpira zimeanza kutengenezwa, lakini kuna viatu vya Bora vile 99 laizoni ngazi mbili na sizioni, nadhani vijana wajui laizoni, lakini vile 99 ambavyo vinafanana vya magereza na polisi na immigration na vyenyewe vimeanza kutengenezwa. Naweza kusema nimefurahi. Maagizo yetu ni kwamba unaponunua bidhaa iliyotengenezwa Tanzania, unatengeneza ajira kwa sababu ya watu walioko hapa. Wana vyerehani havitoshi, bado ukumbi ni mkubwa. Ukumbi ni mkubwa, vyerehani havitoshi, lakini hawaweki vyerehani vya kutosha kwa sababu wanadhani hakuna oda.